Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.
Wiki iliyopita ilikuwa ni wiki ya furaha na nderemo kwa mashabiki wa msanii wa Bongo Flava William Lyimo almaarufu kama Billnass pamoja na Faustin Mfinanga almaarufu kwa jina la Nandy, ambapo wawili hao walifunga pingu za maisha baada ya kuwa wapenzi kwa kipindi cha muda mrefu, ambapo ndoa hiyo ya kifahari ilifungwa katika kanisa la KKKT usharika wa Mbezi Beach siku ya Jumamosi Julai 16 na sherehe ya harusi kufanyika katika ukumbi wa Mlimani City, ambapo sherehe hiyo ilihudhuriwa na watu wengi wa karibu wa wasanii hao wawili. Sasa mpenzi mtazamaji, kumezuka taarifa kuwa Rais wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amewazawadia wanandoa hao wawili gari ya kifahari aina ya Toyota Land Cruiser ikiwa ni kama zawadi kwa kufunga ndoa siku ya Jumamosi Julai 16. Taarifa hiyo iliyochapishwa katika mtandao maarufu nchini wa Jamii Forum ilidai kuwa wanandoa hao wawili wamepokea zawadi ya gari aina ya Toyota Land Cruiser yenye thamani ya shilingi milioni 200 pesa za Kitanzania, ikiwa ni kama zawadi iliyotolewa na Rais Samia Suluhu Hassan baada ya wawili hao kufunga ndoa hiyo. Chapisho hilo katika mtandao wa Jamii Forum limezua mjadala mkubwa na kuibua maswali mazito katika vichwa vya Watanzania tofauti tofauti, huku baadhi wakihoji ni kwa nini rais atumie pesa zote hizo ambazo zinatokana na kodi ya Watanzania kununua zawadi kwa ajili tu ya kuwapongeza Billnass pamoja na Nandy kwa kufunga ndoa. Mtu mmoja katika mtandao huo amelaumu serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan kutokuwa na huruma hata chembe na jasho la Watanzania walipa kodi, huku akidai kuwa kitendo cha rais kutumia pesa inayotokana na kodi ya wanyonge kununua gari lenye thamani ya milioni 200 na kuwapa zawadi Billnass pamoja na Nandy ni kitendo cha kukemewa na Watanzania wote. Mdau huyu alienda mbali na kudai kuwa serikali ya sasa haijali kabisa maslahi ya watu wenye kipato cha chini, bali inajali watu wenye kipato cha juu. Na mnukuu alichokiandika mdau huyo katika mtandao wa Jamii Forum, amesema kuwa haiwezekani Watanzania maisha yanazidi kuwa magumu, kila siku bidhaa zinapanda bei na kodi inazidi kuwa kubwa, na kodi hiyo hiyo inayotoka kwa Mtanzania wa hali ya chini ndiyo inayotumika kufanya mambo ya hovyo kama haya ya kutoa zawadi ya gari la kifahari kwa watu waliofunga ndoa. Wadau wengine katika mtandao huo wamekilinganisha kitendo hicho na baadhi ya matukio yanayotokea ya matumizi mabaya ya fedha za serikali, huku ikionekana waziwazi kuwa serikali ya sasa haimjali Mtanzania wa kipato cha chini bali inajali wale wenye kipato cha juu. Baadhi ya wadau wengine wameonekana kufurahishwa na kitendo hicho, wakidai kuwa rais ana uhuru wa kufanya mambo yake binafsi kwa kuwa na yeye ni binadamu na kama binadamu wengine na ana uhuru wa kufanya jambo kama hilo. Mjadala huo ambao umekuwa ni mkubwa sana katika mtandao wa Jamii Forum umezua maswali mengi kutoka kwa kila mtu, na huku wengine wakionekana kufurahishwa na kitendo hicho, wengine pia wakionekana kutokufurahishwa na kitendo hicho, na wengine wameenda mbali wakidai kuwa inawezekana kama habari hiyo ni ya kweli na rais ameamua kutoa zawadi hiyo kwa watu hao, basi labda ni pesa yake ya mfukoni ambayo ameamua kuitoa ili kununua zawadi hiyo na kuwazawadia wanandoa hao ambao walifunga ndoa siku ya tarehe 16 Jumamosi. Kwa upande wake, mdau aliyechapisha taarifa hiyo katika mtandao huo maarufu nchini wa Jamii Forum ameshindwa kutoa vithibitisho kama picha ambazo zinaonyesha kuwa ni kweli Rais Samia Suluhu Hassan ametoa zawadi ya gari aina ya Land Cruiser kwa wasanii hao kama zawadi kwao baada ya kufunga ndoa, na amedai kuwa mtu aliyempa taarifa hiyo ni mtu anayemwamini ambaye yupo katika mfumo wa serikali na asingeweza kumdanganya. Kwa upande wa wanandoa hao Nandy na Billnass, mpaka sasa hakuna yeyote aliyejitokeza kuthibitisha kuwa wamepokea zawadi hiyo ya gari aina ya Land Cruiser kutoka kwa Rais Samia Suluhu Hassan, na hii kupelekea kuwepo na mvutano mkubwa juu ya habari hiyo au chapisho hilo lililochapishwa katika mtandao huo wa Jamii Forums. Je, unasumbuliwa na magonjwa sugu kama vile kisukari, presha, magonjwa ya figo, kansa, kiharusi, matatizo ya uzazi kwa wanawake, vidonda vya tumbo, magonjwa ya moyo, pumu, sickle cell, magonjwa ya ini, Kupoteza kumbukumbu, magonjwa yanayoathiri kinga za mwili kama vile HIV, hepatitis na mingineyo. Sasa suluhisho la magonjwa haya limepatikana. Ni Perfect Stem Cell. Ni bidhaa kutoka katika kampuni ya Biotech kutokea nchini Malaysia. Dawa hii imetenda maajabu makubwa kwa watu waliokuwa wakiteswa na magonjwa sugu. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0788440125. Wote mnakaribishwa.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.